Prince Mpumelelo Dube kaamua mechi. Mechi ya jana walivyocheza Dar es Salaam Young Africans na mechi dhidi ya Augsburg walivyocheza. Kwako wewe umefurahia jana walivyocheza?
Timu tumecheza na timu mbili tofauti, approach ya mechi, na tulimnukuu kocha wa Yanga alisema anataka nini. Alisema yeye haangalii zaidi matokeo. Alisema haangalii zaidi matokeo ya ile mechi, ila alisema atatoa nafasi kwa wachezaji wote kucheza. Unajua unaposema unatoa nafasi kwa wachezaji wote kucheza, ubagui kwa mchezaji huyu ana uwezo huu, mchezaji huyu ana uwezo huu. Kwa vipindi vyote mimi naona Yanga kwa wachezaji walivyocheza wamedeserve vile walivyocheza. Yanga sisi kwa mimi nimeridhika nayo kwa uwezo ule walioonyesha. Ndugu yangu hapa kuna vitu vingi ameongea. Kuna vitu ameongea kwenye engo ya ukweli, kuna vitu alikuwa anaenda long kidogo. Swala la Chama hujamuuliza. Yaani ukikutana na shabiki wa Simba yoyote, hata akiwa anaongelea mpira, Chama lazima atamtaja hata kama wewe hujamuuliza.
Kwa nini?
Chama ndo mchezaji bora wa muda wote wa mpira wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni. Yaani hilo hamna mtu anayekataa. Yaani ndo mchezaji bora wa muda wote wa ligi ya Tanzania kwa wachezaji wa kigeni. Hilo hamna mtu anayekataa. Yule unajua yupo kwenye chati ya wafungaji wa klabu na sio striker.
Mchezaji bora Afrika.
Pale kwenye wale wafungaji hamna kiungo pale unajua. Kiungo ni yeye peke yake. Kwa hiyo kuna muda tumpe heshima yake yule jamaa.
Lakini nyinyi wenyewe alivyokuwa Simba mlikuwa mumkubali.
Si kwa sababu natetea nembo ya klabu.
Na sasa hivi unatetea nembo ya club.
Na sasa hivi natetea nembo ya klabu.
Kwa hiyo hata wakisema bado hana kitu mchezaji mbovu, kwa hiyo wewe lazima utasema mzuri kwa sababu unatetea nembo ya club.
Hilo liko sawa. Mimi mchezaji akiwa Yanga kama hajaondoka, mimi lazima nimteteshe.
Akiondoka
Akiondoka si sio wangu tena.
Pacome naye akiondoka.
Sasa si ameshaondoka sasa kwa nini nimtetee? Mimi mwanangu shabiki wa Yanga kweli. Kwa hiyo kuna muda anaongea, ila kuna muda anaongea naona sababu Simba ana haki ya kuongea hivyo anavyoongea. Viongozi wao waache ujanja ujanja. Viongozi wao wanaita ujanja ujanja kwenye masuala ya mpira, kwa sababu ukitaka kuniambia yeye mwenyewe anakwambia hapa Sheikh Aishi Manula, Israeli Mwenda, Lameck Lawi, Awesu Awesu, Kibu Dennis, yule dogo wa Geita Gold. Wachezaji 7 Sheikh. Katika wachezaji 7, watatu tayari wana mikataba halali na wamethibitisha, na wachezaji wenyewe kweli wanathibitisha hawapo kambini na hamna taarifa rasmi. Kama Aishi Manula kwa nini hayupo kambini?
Kwani si mchezaji wao?
Hayuko majeruhi. Hataki, anakwambia naomba kuondoka.
Kuna shida gani? Kwani lazima wakati mchezaji na mkataba lazima kumuuza?
Sio lazima kumuuza. Basi toeni taarifa kwa nini mchezaji hayuko kambini.
We Yanga taarifa ya nini?
Mimi si mtu wa mpira.
Wewe unataka taarifa ya Simba ya nini?
Mimi mtu wa mpira. Huyu Feruzi mwenyewe hajui, huyu mwenyewe hajui Aishi Manula yuko wapi na kwa nini hayupo.
Ana Ayub Blackred anasema.
Ayubu Black Ladies ndo amerudi.
Ana Ali Salim anasema.
Ayubu Black Ladies ndo yule amerudi. Yule Ayubu Black Ladies ndo usajili wa tajiri amerudi, amenenepa mechi mbili, mechi ya kwanza karuka mazoezini unajua ni majeruhi.
Kafanyeje?
Karudi kanenepa yule kama nguruwe. Mechi moja karuka, sasa majeruhi, si wanashindwa kuambia. Sisi Yanga, umeona yule Boka aliumia. Sio aliumia, alipata tu shida ya misuli. Jamaa wangu alikuja hapa asubuhi anakuambia Boka majeruhi yule, viongozi wanamfumba fumba, lakini kesho yake yuko gym. Unajua? Yuko na sisi taarifa ilitolewa, yani sisi mchezaji akiwa na maendeleo ya mchezaji lazima tuambiwe. Lakini hawa Ayub Black Lady hayo majeruhi she, lakini taarifa klabu ilivyo na usiri hawatoi. Yani hadi kwani swala la mchezaji kuumia hilo nalo lina shida.
Lazima katibu kutoa taarifa, lazima
Simu huyu si mchezaji wa Simba, mashabiki ndio wajue. Mashabiki ndio wajue Aishi Manula yuko wapi?
wajue nini?
Ayub Black Lady ni majeruhi waambiwe. Shomari Kapombe yuko.
Kwani wewe unajua Aishi Manula hayuko Misri?
Aishi Manula yuko Misri, kaenda lini?
Hayuko Misri.
Hayuko kwa nini hayupo? Na ana mkataba na klabu. Si ni mchezaji wa Simba?
Kwani si analipwa?
Timu iko pre-season, wanatafuta muunganiko wa kikosi.
Si analipwa?
Kwa nini mchezaji hayuko pre-season? Yuko wapi?
Mapumzikoni amepumzika.
Kwa mapumziko ya Aishi Manula na wachezaji wengine tofauti. Ndio maana sasa Kibu Dennis yuko mapumziko, kwa nini anaitwa Mtoro? Yaani Kibu Dennis hayupo, yuko mapumziko, anaitwa Mtoro.
Hajaaga. Aishi kaaga.
Aishi Kaaga na huyu dogo Israel Mwenda kwa yuko mapumziko.
Kaaga.
Kwa mapumziko ya wachezaji wa Simba na kuna wachezaji wana mapumziko muda huu, wachezaji hawana mapumziko.
Mapumzikoni.
Sasa maana ya pre-season nini? Sikuunganisha kikosi. Au yule Aishi Manula aingia dirisha dogo.
Feruzi anataka kumwambia nini?
Unajua mimi nataka kwamba nimsaidie kitu kimoja. Unajua huyo Eli anapochukulia taasisi, unajua kwa mfano kama angekuwa anafanya kazi kwenye kampuni angeweza kuelewa kitu kinachofanyika pale Simba, lakini kwa sababu huyu anafanya kazi kwa muhindi tu kwenye kaduka ambako kwamba hakana sheria yoyote. Na anaweza kaamka asubuhi akaambia wewe ondoka.
Kesho hapana kuja kazini na asiende kokote kwa sababu hana mikataba ina yote ile. Kwa hiyo anaweza kaongea tu chochote. Na kwenye taasisi huwa kuna siri. Kwenye kampuni yoyote ile huwa kuna, hata unapokwenda kufanya zake kazi huwa kuna unapewa miko ya kampuni husika. Sio kila kitu kwa sababu wewe umuoni basi tu kwamba kila utapokuwa mchezaji umuoni huku atoka. Unajua kuna wakati mwingine panatokea shida. Pakishatokea shida, kabla hujatoka kwenye halaiki ya watu kuambia kuna nini, lazima kwanza nyinyi wenyewe kwanza mfanye uakinifu, kwamba muweze kujua kwamba hiki tunachotaka kukifanya kina usahihi kiasi gani, na siku tukija kukitoa, hata ukija kuulizwa wakati tunatoa ile speech, uwe na majibu ya kwanza kuwajibu watu. Sasa huyu anachotaka yeye kwamba asipomuona Manula kule, Ahmed Ally atoke aseme Manula yuko nyumbani anauguliwa. Asipomuona Mwenda aseme bwana Mwenda kapigana ngumi huyo. Kuna vitu vingine kwenye taasisi inakuwa ni siri kwanza, vinaachwa kama siri mpaka dakika ya mwisho, ndio watu wanakuja kuvitolea ufafanuzi kwamba bwana huyu hakuonekana katika sehemu hii, alikuwa na matatizo haya na haya na haya. Ndio kawaida ya taasisi. Taasisi huwa haitoki kama sisi tuko kwenye kahawa tu hapa kwamba umeamka tu kulikotoko na kishia kuja kuzungumza unazungumza tu, hapana.
Kama taarifa ya Skudu ilivyokuwa bado haijatoka.
Ewa, umeona? Watu wakasema sasa inakuwa kuwaje? Lakini wenyewe
Kama taarifa ya Okra ilivyofichwa.
walikuja baadaye. Sio mpaka sasa Baleke. Hao mpaka sasa hivi hawajui kama kasajiliwa au hajasajiliwa.
Wakala wake alisema yuko holiday pale.
Unaona vizuri sijui. Maana yake hao wenyewe bado kwenye mabano. Kwa hiyo lakini viongozi wanajua nini wanachokifanya. Baadaye ndo watawapa taarifa official. Lakini sasa hapa sisi hilo hatuti kwa sababu
Eli.
Huyu jamaa
sisi tunajua nini maana mataasisi.
Eli umesikia?
Huyu jamaa unajua kuna kitu kimoja anashindwa kuelewa.
No shida.
Hivi unajua maana ya afisa habari? She Ayubu Yakledi ni majeruhi, kaumia mazoezini. Kweli hilo nalo linahitaji siri kwamba mchezaji kaumia akateguka mkono, yaani linahitaji siri, hautaki kutolewa ufafanuzi.
Eli, kwa kiwango chako cha mechi ulizocheza na FC Augsburg, mechi ya jana uliocheza magoli mawili mpaka sasa hivi unayo, Jean Baleke ametupia, Prince Mpumelelo Dube ametupia. Kuelekea tarehe 8, unaonaje kikosi chako?
Wale nimewasajili she, mimi nimemsajili Dube, nimemsajili Baleke, acheze na Ali, acheze na Mamelodi. Hawa nimewatia tano na wachezaji ambao she, wachezaji niliwatia, wachezaji waliocheza kikosi cha kwanza msimu uliopita.
Lakini hajatangaza
Hawa nikawatia tano, aliyeondoka ni Lomalisa peke yake. Sijui unanielewa? Na Lomalisa kwenye ile mechi hamna mchango wote wa goli aliongeza pale. Kwa wachezaji waliowatia tano wote wapo. Kwa wale wachezaji waliowasajili ambao wamefunga goli kwenye pre-season, wale nimewasajili kwa sababu ya kufunga mechi zile za kimataifa.
na wameongezeka.
Yaani wale wachezaji waliowasajili msimu huu Chama na wenzie wanaweza wasicheze tarehe 8 na watia tano kawaida. Hawa hapa. Yaani hawa wachezaji waliowasajili, wachezaji waliowatia kwanza nimwambie mimi hapa kikosi sijakibomoa. Wale wachezaji waliowatia tano hamna aliyeondoka.
Hebu nipe kikosi chako sasa.
Sasa hivi cha kutia tano shehe wangu anacheza Diala, anacheza Yao, anacheza Boka, anacheza Baka, anacheza Jobu.
Piga tena goli 5. Sasa hivi
Namba 6 anacheza Aucho, namba 7 anacheza Maxi. Namba 8 pale unajua pale mbele anashindwa kupanga. Yaani Aziz Ki Pacome cha mimi nakutajia wachezaji 11, kocha atajua mwenyewe anapangaje.
Panga yeyote.
Namba atajua mimi sijui Aucho na Duke Abuya atachezaje.
Aucho namba 6 akisimama. Tunaanza kwa Aucho tena hapo.
Kwa anaanza kwa golikipa, kwani unaumia nini kimtaja?
Rudi tena nyuma.
Sasa Diala
Haya turudi. Yao.
Yao, Boka, Jobu, Baka, Aucho, Duke Abuya, Maxi, Chama, Pacome, Aziz Ki.
Tayari. Max Nzengeli.
Hivi unajua hii Yanga? Mimi kwanza mimi si huyu si tarehe 8.
Mudathir yuko nje.
Mimi simpangii kikosi.
Bakari Nondo yuko nje.
Yaani yeye aende Yanga achague anataka acheze nani. Walai tena nakwambia. Mimi simpangii mtu wa kucheza. Yaani huyu hivi mtu wa Simba kweli kwa timu hilo anampangia kikosi? Huyu apange mwenyewe aende. Sisi pale kwanza mechi ya Simba Yanga sisi tunaushwa jezi pale.
Chague.
Yaani pale atakayekimbilia yote aokote jezi. Tunachopanga tunachukua Boka, tunachukua wanacheza namba 3 wako watatu pale. Unamchukua Boka, unamweka Faridi, unamweka dogo yule Kibabage. Unarusha jezi, atakayewahi atacheza. Unachukua beki wa kati wote unawarushia jezi, atakayewahi anaenda kokota. Golikipa unarusha jezi hawa. Mimi golikipa sipangi, hawa wanarusha jezi tu. Masiaka unaweka Mzize, unaweka Musonda, unaweka Baleke, unaweka Dube. Wewe unarusha jezi katikati.
Chague wao.
Unawaambia kimbilia. Hawa mimi naamudu kwenye mpira wa Tanzania, hawa naamudu. Yaani mimi nipange kikosi nacheza na Simba?
Mimi narusha jezi tu, atakayekimbilia ndo huyo.
Moto utawaka.
Moto utawaka, sio na wachezaji wana wachezaji wale wale. Zile fullback za pembeni zile ndio zile zile ndio msimu uliopita. Msimu uliopita kama ulimwona Shabalala alikuwa anamkimbilia Mzize, anataka ashike jezi mpaka kwenye box. Hapo anakuambia amefagia kikosi, una Shabalala una Kapombe. Mchezaji pancha.
Wana Valentine Nauma.
Huyo mechi ya kirafiki umeona akacheza hata? Hajaingia hata sababu ile bao.
Umeona wapi?
Lile bao.
Hajaonyeshwa.
Hii kwani si walipanga kikosi wampanga, si wanaleta update, si walikuwa na, kwani wewe ukuona Instagram wanasema mechi inaenda kipindi cha tatu, ukuona kikosi, ukuona huyo Valentine Nouma alicheza beki huyo Shabalala bado yupo yule ambaye alikuwa anamkimbiza na ambaye alikuwa anamkimbiza tena, nilikuwa nawatamani wangechukua na yule Lau yule.
Analalamika hapa.
Unajua Lau ndio alimng'ang'ania jezi ya Aziz Ki. Yaani walikuwa wanaingia, yani hawa jamaa hawa.